No so far ndĩ okay, tondũ kũrĩa Nyandarũa ndĩna Methu na ndĩna Wanjikũ wa Mũhĩa, na acio matingĩgũrwo. Kũrĩa Nyĩrĩ ndĩna Kaguchia, ndĩna Wandeto na Gĩcũhĩ, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Kĩrĩnyaga ndĩna Gaceri, ndĩna Mũrango, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Mũrang'a kwĩna Nyũtũ, kwĩna Mũnyoro, kwĩna Mũrĩu, acio ndirona gũtirĩ mũndũ ũngĩmagũra. Gũkũ Nairobi kwĩna Mwago, kwĩna Mwafrika, kwĩna Gakuya, kwĩna Menja, acio matingĩgũrĩka. Gũkũ Kiambu rĩ, no Karũngo wa Thũng'wa ũtangĩgũrĩka. Ciange, Koimbũri e hau nĩ akiraga rĩmwe ngarigwo arakira nĩkĩ, ndiũĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, gũkũ twĩna Ngogoyo gũkũ, kũrĩa Laikipia twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kenyua. Niĩ ndĩrona tũthiĩte wega na andũ arĩa ndĩnao nĩ ega na ndigwĩciria nĩ makũgũrwo, no na mangĩkũgũrwo gũtirĩ ũndũ ndingĩka, arĩa magũtigara no mũgũrutagĩra namo.
Ingĩmũhũra na mahiga tondũ nĩ menyete nĩ ndaimono ĩrahenania ĩraingĩra gũkũ kĩrĩma ĩgĩtuaga atĩ nĩwe ũngĩhotana na kĩrĩma, te akĩraga andũ nĩwe mwene kura ciothe cia kĩrĩma. Kura yake nĩ ĩmwe, na ona angĩrũgama ndoĩ kana mũka no amũhe.
Mũrakiugire mwĩna milioni 7 strong.
Gũtirĩ, ndarĩ kura. Kura irĩkũ? Andũ othe mena kura, mũndũ kakura kamwe kamwe.
Mr. Self Abductor, maitũ witũ wa kũrĩa Gĩthũngũri na njamba ya rũrĩrĩ kuma mwena ũrĩa wa Gatundu South. Ndĩrenda ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. You people are adults. Koguo rĩ, even if you say that you believed in the two term shenanigans from the beginning, gũtirĩ mũndũ ũramũhũra. No one is going to beat you up. This is a democratic country. Koguo kuga atĩ I've been frustrated, that is why I'm moving to two term. No. You believed in that cause from the beginning. Anyway, and you want to make people believe atĩ thĩna wa Kenya nĩ Gachagua. Aca, thĩna wa mũkenya nĩ ũici ũcio ũraiywo. Because right now 20 billion meant for affordable housing is missing from the national treasury. And that is Kenyans' problems. Okay? Kugo mutige gũfitin Rigathi handũ atarĩ. He is not the cause here. Okay? We are going issue based politics. Yani mũtirete kingi popularity politics cirathirire ũguo. Okay? Koguo kuga atĩ anga kwĩ mũndũ ũkaheana mbia, anga I have been frustrated, anga sijapewa pesa, sijui nimejengewa lami mbili, that is why I'm supporting. You believed in that cause from the beginning. You believed in that. Na hatukuna mtu atakuchapa. Gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra. So just say I believed in the two-term movement from the beginning. Okay? Anyway, kwĩna ngerekano ĩrathiĩ ũũ. Mwandĩkani wĩra, yani the employer is tired of the employees, starting from the manager. But the junior employees are busy protecting the manager and forgetting that they're also about to be laid off. Nani mjinga? Wewe una protect kazi ya mtu na yako ni kuenda inaenda. Yeah? Anyway. Ni one time siku zote. Mwenye hana kura aende register because we need to put an end to this nonsense. Because it's nonsense. Yeah? Like 20 billion just goes missing and no one is going to say anything about it. Kenyans are not going to get any explanation. Another additional 3 billion is going to be used for advisory on the Safaricom stake share selling. And no one is going to say anything about it. And that is what the two-term people, two-term, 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 hizo ndo vitu mna support. Yeah? Anyway, homes the my. Homes the my. Everybody with his own mind. Yes.
Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his voice, his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak, that some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. The The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside, and now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime.
And foremost, I would like to join the Inspector General and really reiterate the fact that it is quite, quite inconceivable for a honorable member of Parliament to go to that extent of state managing his own abduction.
Hii chama ya DCP ni chama ambayo tulikuwa tumeiheshimu, tulikuwa tumeiona kama kuna mwelekeo, lakini siku ya leo nataka kuambia Wakenya tujihadhari kwa vyama za utapeli, vyama ambazo zinaundwa na watu wa siasa ambao walitimuliwa kwa serikali. Wanaunda vyama ambazo zitaharibu imani na sheria ambazo ziko Kenya hii, ambazo ni za kuchunga raia, ambazo pia ni za kuchunga jirani yako, ambazo pia ni za kuchunga na kuangalia mambo ya kupendana. Huyu jamaa amekuja na akatuonyesha ako vitani. Amevaa nguo za kivita, nguo ambazo zinaonekana ni bulletproof, nguo ambazo zinaonekana ni mtu ambaye anataka kuchochea watu waweze kupigana. Na mimi nikafika pahali nikasema sitaweza kufuata mtu ambaye ako kwa vita amevalia bulletproof na mimi sina bulletproof, na ndio sababu ukasikia kwa vyombo vya habari akisema ya kwamba Mheshimiwa Koimburi hapatikani, sababu mimi siwezi fuata mtu ambaye ako na bulletproof na mimi sina. Mimi siwezi enda vita na Wakenya. Mimi nataka kuunganisha Wakenya, nataka tukae pamoja na Wakenya, nataka tuweke amani katika Jamhuri la Kenya, lakini mambo ya kupiganisha Wakenya hiyo ndio nimekataa, na nikasema mlengo wangu ni ule mmoja tu wa kurekebisha pahali naona makosa imepatikana na kuhakikisha maendeleo yamefikia watu wangu wa Juja. Jambo lingine, mnaona mimi nilikuwa die hard wa His Excellency Rigathi Gachagua kutoka wakati huyu jamaa alitimuliwa kwa serikali. Nimekuwa nikimfuata, nimekuwa nikimheshimu, nimefanya mambo mengi, hata nimeingia kwa cell, nimefungiwa, niko na makesi mengi ambayo yanaendelea kotini. Hii makesi yote nimeletewa sababu ya kufuata Riggy G, na mimi ninasema kupitia vile, kulingana na vile niliona siku ya Saturday, alienda akahongwa, akapewa milioni 5 ndio aweze kuleta Alois Kinyanjui awe mbunge wa Juja constituency come 2027. Na mimi hii ni mambo ambayo siwezi kubali kwa chama yoyote ambayo inachukua hongo ama inachukua pesa kwa watu ambao wanataka kusimama kwa vyeo vya aina fulani. Mimi natoa tahadhari. Nyinyi ambao ni aspirants, ambao mnatangatanga, mnashindwa muingie kwa vyama gani, msijaribu kuingia DCP. DC.